Imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Haleluya.
Nani haujui? Haya, tulia. Ila yuko wapi haujui? Ashike daftari.
Wake.
Rudia tena.
Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo. Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ndiye ngao ya wamwaminio, wanyenyekevu hupewa neema na kurithi ufalume wa mbingu. Uzima, tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ndiye
Imeshaimbwa.
Fadhili zake ni za milele, fadhili zake ni za milele, fadhili zake ni za milele, fadhili zake ni za milele,
Kuna mmoja ameimba peke yake.
fadhili zake ni za milele, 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 fadhili zake ni za milele.
Rudia.
Fadhili zake ni za milele, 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 fadhili zake ni za milele.
Ninyi bwana.
Ataingia awamu nyingine. Jamani, muwai sasa. Muwai.
Wewe ingia tu utatoa.
Ingia tu, baadaye itakujulisha yenyewe.
Ingia. Sina haja.
Na mwenyekiti yumo.
Hey.
Karibu sana.
Asante.
Upigwe joto humu.
Kwa tutalitoa tu.
Wanaume wako wapi?
Wanaume wako wapi?
Yeye huyu, yeye kamwe hatindikiwi nuru kwa kila neno lake Bwana Mungu, nazo roho zetu zitatulia kwa kila anayempenda Mungu, kweli huona msaada wake.
Beti la pili.
Kila akubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima.
Haya, mwelewane hapo.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayo.
Muanze wote pamoja.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia, yeye ngao ya wamwaminio. Wanyenyekevu hupewa neema na kurithi ufalume wa mbingu.
Rudia.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia, yeye ngao ya wamwaminio. Wanyenyekevu.
Hapo
Yeye inaandikwa yote au ni ye ndiye ndiye?
Ye ndiye.
Alafu ukiimba yeye unaona wimbo unaimba.
Ye ni ye moja. Ye moja.
Ye ndiye ngao. Ye ni moja.
Twende.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia, yeye ndiye ngao ya wamwaminio. Wanyenyekevu hupewa neema na kurithi ufalume wa mbingu.
Chorus.
Fadhili zake ni za milele, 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 fadhili zake ni za milele.
Rudia.
Fadhili zake ni za milele, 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 fadhili zake ni za milele.
Haya, tunahama. Kuna wimbo mmoja mrefu sana hapo naitwa twende kwanza, amefufuka Yesu. Habari njema. Ni habari njema. Hapo tunaimba kwanza chorus, alafu baadaye tunaanzia hapo, alafu baadaye sauti ya wa solo watakuja wa solo. Amefufuka. Twende. Wale ya kwanza tumekaa nao walikuwa na shida ya H na A.
Wanaimba amefufuka Yesu, kaburi liko wazi, tuimbe haleluya. Hapo tumekesha hapo. Ninyi msirudi kule. Kwenye H tuweke H, kwenye A tuweke H, A. Ame, sio hame. Twende kazi.
Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa.
Mwanze kwa nguvu, kwa sababu ni nyimbo ya ushindi. Amefufuka. Kule mama sogea. Kule maiki yetu inayochukua sauti ile kule. Huyu hapo dada huko. Kwa usiangalie huku. Huko. Twende.
Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya.
Tunarudia.
Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya.
Sawa. Kwa yule anaye solo wakitoka bezi anarudi aja solo. Si ni nani? Ni sauti ya tatu. Ni mwanaume.
Ni mwanamume.
Ni mwanaume. Ni bezi wenyewe. Haya, kwa kumbe watajiunga. Twende wimbo mrefu kuliko wote. Getsemani. Ule mpaka mtu anatoa jasho linaisha, anaanza upya. Mnasikia hao? Kwa mnaenda. Kuna sehemu muziki hauendi, lakini nyinyi muende wimbo kama ulivyo walivyoimba wenzenu. Muende na wimbo ulivyo. Tunaenda. Kuna simu moja huko inapiga kigeregere. Tayari?
Bwana Yesu alipokuwa pale
Bwana Yesu, muimbe vizuri.
Bwana Yesu alipokuwa pale Gethsemani pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, roho yangu inahuzunika na kusononeka sana. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni.
Tenga mbali nao kaanguka kifurifuri, akaanza kuomba, akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao kaanguka kifurifuri, akaanza kuomba. Aliomba akisema,
Ehe, hapo ni nini? Ninyi mnaitikia. Twende muitikie.
aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe.
Nitafutie hii keyboard iko wapi? Tunolee kiwaya chake.
Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe.
Sawa. Tunarudia tena hilo hilo beti la kwanza.
Bwana Yesu alipokuwa pale Getsemane pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, roho yangu inahuzunika na kusononeka sana. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao kaanguka kifurifuri, akaanza kuomba. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao kaanguka kifurifuri, akaanza kuomba. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe.
Beti la pili.
Yuda na jeshi kubwa la watu Yuda.
Nani? Nani? Mumtamke Yudas. Yuda, Yuda. Yora, Yorani. Mmetamka si kama lugha ya wapi? Yora. Yuda.
Na jeshi kubwa la watu likatokea, kwa mapanga wakamshika Yesu, wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, kwa ushahidi wa uongo, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba.
Haya, futa pumzi, tunarudia tena hiyo beti hapo. Huko huko, macho kule. Huko.
Yuda na jeshi kubwa la watu likatokea, kwa mapanga wakamshika Yesu, wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, kwa ushahidi wa uongo, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba.
Beti la tatu. Hii ni nyimbo Concord.
Dhambi zangu mimi nawe zilimuua Yesu bila kosa juu ya msalaba.
Yesu alivikwa kichwani, Bwana wangu aliteseka. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho.
Tunarudia tena. Ukimaliza hapa muende mniitie besi.
Dhambi zangu mimi nawe zilimuua Yesu bila kosa juu ya msalaba. Taji ya miiba Yesu alivikwa kichwani, Bwana wangu aliteseka. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti juu, kainama kakata roho. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho.
Mwende mpunge upepo, tuonane baadaye. Mkija tena mtaimba nyimbo zenu tatu. Waje besi. Yako nika nani?
Inawezekana besi.
Besi. Unaimba tena na besi?
Sijui wapo wangapi sasa.
Nenda kwanza upunge hewa.
Punga kwanza, vuta kwanza hewa nje.
Ngoja kwanza
Kwa kweli hongereni. Asante. Mi bezi. Mi bezi, mi bezi, mi bezi. Jamani, hapa kuna nani?
Mm.
Mnaanzaje wazee? Wazee wa mirindimo.
Bwana Yesu alipokuwa pale Getsemani,
Endelea. Mpige voko ya maana. Mzee wangu sogea. Yaani yako kajamaa wako ndo kila kitu, ako kamaiki yako. Hapo. Hiyo karatasi zenu zisiguse
Na wala miguu isiguse nani hicho chuma, hiyo stendi hiyo.
hicho chuma hicho. Daftari si ziko nyingi, mko wachache, kila mtu angeshika ya kwake. Zimeisha?
Zipo mbili hizo. Mimi nasoma hapa.
Ziko mbili. Haya, twende tuone.
Bwana Yesu alipokuwa pale Getsemani pamoja na wanafunzi wake.
Sawa, bado tu kuanza. Mwanze sasa. Bwana Yesu. Inaanzia hapa mitaa hii. Bwana Yesu.
Yesu alipokuwa Bwana Yesu alipokuwa pale Getsemani pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, roho yangu inahuzunika na kusononeka sana. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao, kaanguka kifulifuli, akaanza kuomba. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao, kaanguka kifulifuli, akaanza kuomba. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe.
Haya, tunarudia. Kaza, kaza sauti hapo.
Bwana Yesu alipokuwa
Mmewahi?
Bwana Yesu
Hapa hivi.
Bwana Yesu alipokuwa pale Getsemani pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, roho yangu inahuzunika na kusononeka sana. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao, kaanguka kifulifuli, akaanza kuomba. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao, kaanguka kifulifuli, Akaanza kuomba. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe.
Haya, vuta pumzi, twende beti la pili. Umeiona? Twende.
Yuda na jeshi kubwa la watu likatokea, kwa mapanga wakamshika Yesu, wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, kwa ushahidi wa uongo, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba.
Narudia tena beti hilo.
Yuda jeshi kubwa la watu,
Anza.
Yuda na jeshi kubwa la watu likatokea, kwa mapanga wakamshika Yesu, wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, kwa ushahidi wa uongo, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja Kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba.
Vuta pumzi, beti la tatu.
La tatu.
Ndio ulianzia hiyo nyimbo.
Tunaanza tunapanda.
Ndio ulianzia hiyo.
Dhambi zangu mimi nawe zilimuua Yesu bila kosa juu ya msalaba. Taji ya miiba Yesu alivikwa kichwani, Bwana wangu aliteseka. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho.
Tunarudia tena hilo beti. Twende.
Dhambi zangu mimi nawe zilimuua Yesu bila kosa juu ya msalaba. Taji ya miiba Yesu alivikwa kichwani, Bwana wangu aliteseka. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, Kainama kakata roho. Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho.
Kiona umemaliza hii. Ndio umekukuruka. Kuna nyingine ndefu ya hivi. Twende.
Fufuka Yesu,
Sawa. Tuanze pamoja. Amen. Ninyi ndio mnaobeba nyimbo hizi, sauti yenu ikisikika liwimbo linajaa.
amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya.
Sawa, turudie.
Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya. Amefufuka Yesu, mauti imeshindwa, sasa yu hai leo, tuimbe haleluya. Kaburi lake wazi, Yesu ameshatoka, yu hai kwetu leo, tuimbe haleluya.
Haya, tunahama amani.
Umemaliza ndio. Hapo umemaliza.
Mko sawa? Twende. Hii tume
Hebu tunaye tuni kwanza.
ngoja tutafute key.
Amani, amani, bila upendo amani. Amani, amani, bila upendo amani. Sawa.
Amani, amani, Amani iko wapi? Amani, amani, amani utawala. Amani, amani, amani iko wapi? Amani, amani, amani utawala.
Mungu itamkwe. Twende.
Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila mkumailia yeye ni Bwana tu. Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila mkimbilia yeye,
Aha, hapo mwelewane sasa.
Kila mkimbilia.
Wenzenu wameimba nini?
Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila mkimbilia yeye huyo.
Ni amkimbiliaye amkubaliaye.
Amkimbiliaye huyo
Amkimbiliaye.
kila mkimbiliaye
Kila amkimbiliaye yeye,
nani? Amkimbiliaye nani? Kila amkimbiliaye hapa ni Mungu.
yeye, kila amkimbiliaye huyu.
Kila mkimbiliaye nani?
Sasa ipi ni kweli?
Sikiliza wenzenu.
Ngoja tusikie huko umeimbaje.
Yaani
Sikiliza wenzenu wana.
Hapa anasema kila
anamkimbilia Mungu.
Ngoja
amkimbiliaye Mungu.
Ndiyo hiyo.
tusikie huku.
Eh?
Ngoja tusikie huko umeimbaje.
Ngoja.
Nazo roho zetu zitatu. Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila amkimbiliaye huyu, yeye kamwe hatindikiwi nuru. Kwa kila neno lake Bwana Mungu, nazo roho zetu zitatulia. Kwa kila anayempenda Mungu, kweli huona msaada wake.
Kila amkimbiliaye huyu.
Wamesemaje? Kwa muimbe hivyo walivyoimba wao.
Tumaini Bwana. Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila amkimbiliaye huyu, yeye kama hatindikiwi nuru.
Twende.
Mimi namkimbilia Bwana tu,
Ni nini mnaimba?
Msome maneno.
Soma hayo. Beti la kwanza.
Namtumaini Bwana.
Mimi.
Mimi namtumaini Bwana. Sogea kidogo.
mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila mkimbiliaye huyu, yeye kamwe hatindikiwi nuru. Kwa kila neno lake Bwana Mungu, nazo roho zetu zitatulia. Kwa kila anayempenda Mungu, kweli huona msaada wake.
Twende tena.
Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, kila mkimbiliaye huyu, yeye kamwe hatindikiwi nuru. Kwa kila neno lake Bwana Mungu, nazo roho zetu zitatulia. Kwa kila anayempenda Mungu, kweli huona msaada wake.
Beti la pili. Na yenyewe ina mchanganyo.
Pendwa, tuache mambo.
Kama hivyo.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu,
Umeisikia?
Yeye ndiye ngao ya waamini. Ya sawa. Yeye ndiye ngao ya waamini. Sawa sawa.
Twende.
Wapendwa, tuache mambo machafu.
Wapendwa,
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila kubalie kurudiwa kana njia ya uzima.
sijawaelewa, sijawaelewa.
Tumwombe.
Atafuna maneno.
Msitafune maneno, sawa?
Sawa sawa.
Haya, naona unanipiga usoni.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila kubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima.
Mzee wangu hajaimba pale.
Amenyamaza.
Niliona mmeniacha sasa nikasema
Tuanze wote sasa.
Nini?
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila kubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ndiye ngao ya waaminio.
Hapo ni nini?
Yeye ndiye.
Yeye ndiye
Yeye ndiye.
Babangu ndo umechapia wewe.
Nani?
Wewe.
Mimi. Hapa
Hapa ni yes, kwa sababu tumeisaisha sote.
yeye
Yaani unaimba yeni, usiimbe yeye,
Yeni,
yeni
ye,
uimbe
Yeye ni ngao.
ye, ye, ndio maana
Ah, sawa. Yeye ni ngao.
yeni.
ye ni ngao.
Sawa sawa.
Twende tuanze.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila kubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ni ngao ya waaminio. Wanyenyekevu hupewa neema na kurithi ufalme wa mbingu.
Rudia pole pole.
Hapo mmefunika mashimo hapo. Twende tena.
Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu. Kila kubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ni ngao ya waaminio. Wanyenyekevu.
Ye.